Leo hii katika channel yako ya Jimbo TV katika kipindi unachokienzi cha Afya Bora, ukiwa nami Bwana Bakari Hamisi Makuzimu, nitakudondoshia ugonjwa maarufu kama unyogovu. Kwa lugha ya Kiingereza ugonjwa huu unajulikana kama depression. Depression ni hali ya mhemko wa binadamu kuwa chini kiasi cha kumfanya asiweze kujihusisha na shughuli zake za kawaida. Je, una dalili mojawapo ya hizi? Huzuni, wasiwasi, kujihisi upweke, kukosa matumaini, kuwa mnyonge, kujiona mtu asiye na maana, kuhukumika, kuudhika haraka au kuhangaika, kupoteza maslahi katika shughuli ambazo hapo awali zilikuwa zinakuridhisha, kupoteza hamu ya kula au kinyume chake kula kupindukia, au kuwa na matatizo katika kuzingatia, matatizo katika kukumbuka maelezo au matatizo katika kufanya maamuzi, pia kukosa usingizi, kuamka mapema, kulala kupindukia, uchovu, upungufu wa nishati au kuumwa, na pengine ushawahi kutafakari au kujaribu kujiua au kujitia kitanzi. Zote hizo ni baadhi tu ya dalili za depression au kipenda unyogovu. Ukweli kuhusu tatizo hili la unyogovu au depression ni kuwa ugonjwa huu unapatikana zaidi kwa wanawake kuliko wanaume. Lakini hata hivyo, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, unyogovu au depression ni ugonjwa wa kawaida duniani kote na pia ni chanzo kikuu cha ulemavu. Wao WHO wanakadiria kuwa watu milioni 350 wameathiriwa na depression au unyogovu kimataifa. Mtazamaji, hizi hapa ni hatua unazoweza kuchukua ili kuondoa tatizo hili la unyogovu au ukipenda depression. Kwanza kabisa, pata kiasi cha usingizi kila siku. Ina maana kwamba usilale kuchelewa sana au usilale mapema sana. Pili, weka mtazamo mzuri, yani ondoa orodha ya malengo madogo madogo ili uweze kuyafikia. Angalia kama unavyotimiza. Tatu, sikiliza muziki au angalia filamu inayokufanya uwe na furaha. Nne, fanya shughuli za ubunifu kama njia ya kuelezea hisia. Kisha usijitenge mwenyewe. Kuwa karibu na watu hata kama ina maana kwamba kutembelea tu maduka, kufanya window shopping. Kutambua na kufahamu mazingira yako na watu katika maisha yako. Fikiria kupumzika na kutafuta mawazo yako. Ikiwa unyogovu wako ni mkubwa au tu hauonekani kwenda, basi usisite kumwambia mtu mzima kwamba unahitaji msaada. Kumbuka kwamba kuna matukio ambayo huwezi kudhibiti na kukubaliana nayo. Kuwa na nguvu badala ya fujo, yaani thibitisha hisia zako, maoni yako au imani yako badala ya kuwa na hasira, kujihami na kutokuwa na busara. Jifunze na kufanya mazoezi ya kufurahi, yani fanya michezo kama vile yoga, piga gym au cheza mpira kwa usimamizi, kwa sababu zoezi mara kwa mara husaidia mwili wako kuweza kupambana na tatizo hili la depression. Jifunze kusimamia muda wako kwa ufanisi zaidi. Weka mipaka ipasavyo na ujifunze kusema hapana kwa kitu ambacho kingeleta matatizo mengi katika maisha yako. Fanya muda wa vitu vya kupendeza, muda wa maslahi na hata muda wa utulivu. Usitegemee pombe, madawa ya kulevya au tabia za kulazimisha kupunguza matatizo. Tafuta msaada wa kijamii, yani tumia muda wa kutosha na wale unaofurahia kuwa karibu nao. Tafuta matibabu na mtaalamu wa kisaikolojia au mtaalamu mwingine wa afya ya akili aliyefundishwa katika usimamizi wa shida au mbinu za biofeedback, kujifunza njia za afya za kukabiliana na matatizo katika maisha yako. Basi hatimaye ni kujuzi tu kwamba dalili za unyogovu au depression zinapozidi, tembelea kituo cha afya kilicho karibu nawe ili upate ushauri wa daktari. Hadi kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tunakutakia utazamaji bora wa vipindi vyetu. Kumbuka kwamba unahitaji afya bora na wala sio bora afya. Hadi juma lijalo, ulikuwa nami Bwana Bakari Hamisi Mkuzimu. Kwa heri.